You never find no one in this lifetime to love you.
Halo.
Habari yako?
Jema kabisa, mzima.
Naitwa Nabii Tobi.
Nabii nani?
Nabii Tobi.
Oh, mzima.
Nashukuru sana.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio.
Niko Tsunza msituni ambapo nilikuwa nimemaliza mfungo wangu wa siku 8, ndio nikaonyeshwa, mami, unaishi na majini.
Ndio. Ndio. Mimi?
Unaishi na majini na nataka kuyateketeza, kuyatakata, kuyachoma moto. Unalifahamu hilo?
Hapana. Umeniambia ni nani? Umetoa namba yangu wapi?
Naitwa Nabii Tobi na nimepewa tu upao kutoka juu nikupigie nikwambie yale unayafanya duniani yanapelekwa segemnege kwa sababu ya majini yaliyotupwa, yaliyosindikizwa kwenye kitanda chako chini ya mvungu wako.
Chini ya kitanda changu. Wametupa huko.
Usiku ukilala huwa unatetemeka, unatoa jasho wakati mwingine. Kuna wakati chai unaweka sukari lakini uisikii imekolea.
Ai.
Hausikii harufu ya vitu, hata ukifungua friji vitu vimeoza uvisikii. Mama, unaishi na majini.
Sasa mimi na ni mgeni hapa, mimi sina hata kitanda, sina hata nyumba.
Ndio hivyo ndivyo wanavyofanya majini. Ukiingia hauoni lolote, lakini pale ndani wamepapamba.
Mimi sina nyumba saa hizi, nimerudi kutoka nje. Sasa sina hata nyumba kwangu bado, sijakomboa hata nyumba. Unaniambia story za kitanda?
Ndivyo walivyofanya majini, wanakuonyesha kwa bongo lako huna lolote, lakini wewe ni tajiri, uko na mali ambazo zinaishiwa na wale majini. Ndio maana nimekupigia tuweze kuyateketeza mama.
Umetoa namba yangu wapi? Ningeomba kujua.
Ni upao kutoka juu, na ni baada ya fungo zangu 8 nimepewa watu kama 52, nikaambiwa niwaongeleshe na niwatoe kwenye minyororo ya majini.
Mm? Mm. Mm. Nani alinirushia?
Aliyekurushia majini ni mtu ambaye mumekosana mwaka 2017.
Mwaka 2017, mwanaume au mwanamke?
Ni mwanamume na najua unamjua.
Mwaka 2000, kwa kweli nakwambia ukweli, mimi mwaka 2017 ni nani sasa?
Ni mtu ambaye mimi singetaka kuleta ugomvi baina yenu.
Niambie kama unamfahamu.
Mwanamume mweusi mwenye masharubu, ana gari 2.
Eh. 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 Mwanaume na gari mbili.
Na hana nywele, ni mtu wa kipara lakini ana masharubu.
Mm. Mm.
Mulikosana na yeye na kuanzia hiyo siku huyo mwanaume ni mtu ambaye anamtumikia shetani.
Eh.
Akaingia vile chama zao wanaita cult, wakaanza kukusukumiza wewe mami.
Mhm.
Lakini sitaki tumsumbue yule, nataka kuyateketeza yale majini ndio ajue kwamba mama wewe umesimama tisti. Sema amen.
Mm. Amen.
Nataka mambo kadha uyafanye mama.
Mhm.
Wewe ni mtu ambaye unaamini.
Ndio.
Nataka kwa siku 6.
Mm.
Wewe kwa siku 6.
Mm.
Kwa sababu wale majini wameitumia sukari ndani yake kukoroga.
Mm.
Nataka kwa siku 6 kuanzia kesho, ukikunywa chai yako usiikue ya maziwa na usieke sukari.
Mm. Mhm.
Kwa siku ngapi?
6.
Hiyo ni jambo la kwanza.
Mm.
Jambo la pili mama.
Mhm.
Jambo la ngapi?
Ya pili.
Jambo la pili mama.
Aha.
Nataka unaijua chumvi.
Ndio.
Unajua majini wanapenda kutumia utamu na uchungu.
Okay, sijui.
Sasa nataka pale mahali unalala, mahali unaweka kichwa, kabla ulale mwaga chumvi kidogo pale, alafu ramba mwenyewe chumvi, jisugue chumvi kwa kifua na kwenye mgongo, ndio ulale.
Mm. Aha. Mm. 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 Aha.
Sawa mama?
Ndio.
Hilo ni jambo la ngapi?
Ya pili.
Jambo la kwanza ni gani?
Usinywe chai ya sukari.
Kwa siku ngapi?
6.
Na jambo la pili
Nitumie chumvi wenye
utumie nini?
chumvi pahali nalala na I rub my shoulder in my chest.
Asante.
Yeah.
Jambo la mwisho, la tatu na la mwisho, sitaki uonane na mwanaume kwa takriban miaka 5.
Mm.
Umuone mwanamume kwa sababu aliyekutupia mwanamjini ni mwanaume na alitumia wanaume wake wewe ili kukutupia wewe, kwa sababu huyu alikuwa mpenzi wako.
Lakini kwa kweli mbele za Mungu mimi kwa miaka hiyo unataja sijalala na mwanaume. Mimi hiyo miaka yote, huu ni mwaka wa 5 sijalala na sijaonana na mwanaume.
Ongeza yengine 5 ikuwe 10 ili tuweze kuyashinda haya majini.
Kwa hivyo nisiolewe na niko na mwanaume anataka kunioa.
Usiolewe, kata hiyo ndoa. Kata kabisa. Mpigie sasa hivi nikikata simu, mwambie sitaki hiyo ndoa na sitaki kukuona tena maishani.
Kama anataka kuje 2025.
Oh.
Jambo la ngapi?
La mwisho.
La kwanza lilikuwa ni gani?
Kwanza nisikunywe chai yenye sukari.
Jambo la pili?
Na nikunywe ya maziwa peke yake.
Jambo usikunywe ya maziwa, kwa ya strungi. Usikosee.
Oh, ulikuwa umesema ya maziwa bila sukari.
Maziwa mambo meupe meupe wanayapenda majini, wanapenda kondoo, wanapenda mbuzi, wanapenda ng'ombe.
Oh.
Jambo la pili ni gani?
Nitumie chumvi.
La pili, ujipake kabla ulale. La tatu na la mwisho?
Hakuna kuolewa.
Kwa miaka mingapi?
Mitano.
Si kuolewa tu lakini pia kuonana na mwanaume. Nadhani unanielewa.
Yaani hakuna kufanya ngono miaka 5.
Asante, asante shabalala shabalala. Mimi naitwa Sugar Boy na kupigia kutoka Radio Maisha.
Oh.
Hii inaitwa
Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu.
Lakini turudi hapa kwenye umekaa miaka 5. Hii miaka 5 yenye umekaa, pia mimi nimekaa. Hebu tuivunje.
Mungu.